Wakati wowote Allah atakujalia ukatambua ya kwamba mambo yote yanayotokea mbinguni na ardhini yako mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, utaelewa haya yafuatayo. Fungua kifua chako mama yangu, kaka yangu. La kwanza utaelewa kwamba fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Utaelewa kwamba anachotaka Mungu kiwe kinakuwa, na kile asichotaka kisiwi hakiwezi kuwa. Wa anna ma kana lahu fasayatihi wa in aba nnasu ajmaun. Na utatambua vyema la pili ya kwamba kile ambacho Allah amekuandalia wewe, amekuandikia wewe, akataka wewe ukipate, wallahi thumma wallahi kitakufikia tu, hata kama binadamu wote watakuwa hawataki ukipate. Na utatambua ya kwamba kile ambacho Allah hakukuandalia, hakukuandikia, hata watu wote wakakusaidia, hata ukamiliki unayomiliki katika uwezo wa kimali na katika uwezo wa kipesa na katika uwezo wa cheo, hautokifikia maadama Allah subhanahu wa ta'ala hakukuandikia. La tatu, utatambua na kuzingatia kwamba wa anna ma madha fat, yaliyopita yamepita na kamwe hayawezi kurejea tena kwako. Usiumize akili yako na nafsi yako kufikiria kwa yale yaliyokuumiza katika yale yaliyopita, lakini uzingatie siku yako hiyo ambayo uko hai na uko na akili timamu, yale unaweza kuyatekeleza yatekeleze pindi afya inakubali na akili yako bado ni nzima, na uamini ya kwamba anna mustakbal ghaibun la ya'lamuhu illa Allah, na ya kesho yajayo ni ghaib, hakuna kiumbe hata mmoja anayejua isipokuwa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukielewa hayo, zingatia haya nayokueleza dada yangu. Uhai wa binadamu ni siku tatu peke yake, hakuna ya nne. Jana ilishapita na hitorejea, na leo na ndiyo siku ya hatari sana kwako, na kesho hakuna ajuaye itakavyokuwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.